Hii ni K-News habari.
Imeelezwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimekamilisha hatua muhimu ya mchakato wa ndani wa kisiasa kwa kuchuja na kupendekeza majina ya wanachama wanaowania kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa huo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vyanzo vya kuaminika vya Jambo TV ambavyo vinadokezwa na mmoja ya wajumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Kigoma imeeleza kuwa mchakato huo ulioanza katika ngazi ya wilaya ulilenga kupokea na kuchambua majina ya wagombea waliokuwa wamejitokeza katika hatua za awali ya kuchukua fomu, kurejesha fomu, kisha kuyapitia kwa kina kabla ya kuyawasilisha ngazi ya mkoa kwa uchunguzi zaidi na kujua namna ya wagombea. Katika jimbo la Kigoma mjini, wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua ya awali walifikia tisa, lakini kupitia kikao cha wilaya majina yaliyopendekezwa ni ya Kilumbe Shabani, Baruani Mhuza na Dr. Ahmed Sovu. Hata hivyo, mara baada ya majina hayo kufikishwa ngazi ya mkoa, wajumbe wa kamati kuu ya siasa ya CCM mkoa wa Kigoma walifanya uchaguzi upya na hatimaye kupendekeza majina ya Kilumbe Shabani, Baruani Mhuza na msanii maarufu anayefahamika kwa jina Baba Levo, wakiamua kumwondoa Dr. Savu kwenye orodha hiyo ya mwisho. Kwa upande wa jimbo la Kigoma Kaskazini ambako jumla ya wagombea waliokuwa wamejitokeza walikuwa 15, kikao cha wilaya kilipendekeza majina ya Peter Serukamba, Asa Makanila na Bi Hadija. Majina hayo yaliungwa mkono pia na ngazi ya mkoa, hivyo kupitishwa kama mapendekezo rasmi ya kutumwa katika halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya uteuzi wa mwisho wa mgombea mmoja. Katika jimbo la Kasulu mjini, wagombea 14 waliojitokeza katika hatua ya awali, ambapo ngazi ya wilaya iliwapendekeza Profesa Joyce Ndalichako, Dr. Mr. Chocha maarufu kama Dubai pamoja na Mr. Dodia. Hata hivyo, kikao cha mkoa kilichofanyika mabadiliko na kuondoa jina Dodia na badala yake kumwingiza Nsanzugwanko, huku majina ya Profesa Ndalichako na Dr. na Mr. Chocha yakibaki kama yalivyopendekezwa awali. Kwa upande wa jimbo la Kasulu vijijini ambako pia wagombea 14 walijitokeza, hatua ya uchujaji wa awali katika ngazi ya wilaya yalipendekezwa Vuma Zaituni Buyogela pamoja na jina moja ambalo halikufahamika mara moja. Ngazi ya mkoa haikufanya mabadiliko yoyote mapendekezo hayo, hivyo majina yaliyosalia ndiyo yaliyotegemewa kupelekwa katika kamati kuu kwa uamuzi wa mwisho. Ni muhimu kufahamu kuwa katika utaratibu wa ndani ya CCM upande wa bara, mkoa au mamlaka ya kupendekeza majina tofauti yale yaliyopitishwa na wilaya endapo itabainika kuwa hakuna sababu za msingi kufanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea katika sehemu mbalimbali, hususan katika mikoa ambayo imezidi kuendelea kufanya kile ambacho kinapaswa kuweza kufanyika katika kwa watu ambao walichukua fomu za ugombea ubunge.
Hii ni K-News habari.